Ndiposa kwenye Mathayo Yesu kwa kinywa chake mwenyewe anasema utafuteni ufalme wa Mungu pamoja na haki yake, na hayo mengine yaliyoitwa mafanikio yeye ataamuru ya kufuate. Amen. Usishangae sasa hivi injili imegeuka, wanahubiri habari ya mafanikio. Maana shetani hahitaji abadilishe labda mfumo wote, hapana, abadilishe nukta ya sheria za mbinguni, tayari imeshapotea. Injili leo inawekwa kwenye msingi wa mafanikio, na kumbe Yesu ameagiza tuhubiri habari ya nchi ya uzima. Nchi ya uzima itaamuru mafanikio yatufuate, maana ni amri ya Mungu, mafanikio yamfuate aendaye katika nchi ya uzima. Amen. Ni amri, maandiko ameandika, anaamuru ya kufuate. Leo utakapofungulia redio yako lazima usikie habari ya injili ya mafanikio, maana wao ni werevu, wameteka media zote wakufundishe kupotosha neno la Mungu. Maana shetani anajua yeye mwenyewe ndio balozi wa nchi ya mauti, balozi wa kujitolea, maana hajaagizwa na Mungu, yeye amejitolea, maana hataki kwenda ile nchi mwenyewe. Lakini Yesu ametuagiza sisi tuwe mabalozi wa nchi ya uzima. Tayari tumekwisha kuagizwa na Mungu mwenyewe, wala hahitaji sasa tuanze kujiuliza tusemaje, tumepewa agizo. Amen. Haleluya. Nani anachagua nchi ya uzima afanye mkono wake? Amen. Lazima ujue maamuzi yako ndani ya moyo wako. Umehangaika mno, kiunoni unafunga irizi, maana unataka kufanikiwa. Mafanikio hivi ni nini? Mafanikio ni magari? Ni gorofa? Wenye gorofa wanalala chini, ndo amefanikiwa huyo? Mafanikio ni Mungu ndani ya mwanadamu. Yeye ndio anaweza kuamuru nini kikufuate. Siku moja, samahani wazee wangu, tumejifunza kuongea. Tulikuwa kwenye mijadala ya kujadili masuala mazima ya Injili, waliookoka na uchumi. Amina. Akaulizwa mchungaji mmoja kwamba mchungaji, naomba utueleze hivi dalili za mtu aliyefanikiwa ni zipi? Amina. Alitaja akasema, moja, lazima mtu huyo awe na gari, lazima mtu huyo awe amejenga. Alitaja vitu vinavyofanana na hivyo. Mimi nikawa kinyume. Amina. Na baadhi ya wengine tukawa kinyume. Amen. Mafanikio hayapo kwenye kujenga nyumba kubwa, wala hayapo kwenye kuendesha magari. Maana magari, maandiko yanaeleza wazi, dunia, mafanikio ya dunia na vitu vyake vyote vimewekwa akiba kwa ajili ya moto unaowaka milele. Amen. Na kuna mtu aliyekusanya sahani au glasi anayotumia chumbani, sebuleni kulisha watoto wake akachome takataka, hayupo huyo mtu. Chochote kinachotupwa katika ziwa la moto hakika ni takataka. Amen. Kwa hiyo mafanikio ni kile ambacho hakiwezi kuangamizwa milele, na ni Mungu ndani ya maisha yako. Utakapompata Mungu kwenye maisha yako, tayari umepata mafanikio, tayari umepata kile ambacho Mungu mwenyewe amekusudia. Wewe unajua kitu kinachokufaa. Leo hii ukiulizwa, Mungu anashuka na kuuliza nikupatie nini? Mtataja vitu ambavyo Mungu atainama atasema wanasema nini hawa? Amen. Utasikia hapo unasema nataka watoto wangu wafaulu, wawe maprofesa dunia nzima.